Wapendwa, karibuni tena chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu ninazotoa mara kwa mara. Na kama ni mwenyeji, basi karibu tena. Na leo nimewaletea kitu kizuri kuhusu ukuaji wa nywele zenu. Na imani wengi mnafahamu matumizi ya tangawizi, yanatumika kutoa mba, yanatumika kutoa miwasho kwenye nywele zenu, yanatumika kama steaming. Lakini pia tangawizi imekuwa ni moja ya kitu ambacho kinawakubali watu wengi na pia kinawakataa watu wengi. Yaani ni kubahatisha tu. Na katika video hii naenda kuonyesheni ukweli asilia kwamba tangawizi imenikataa na ni kwa nini na imetumia vipi. So ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili uweze kunufaika. Okay, basi najua wengi mnafahamu kabisa kwamba tangawizi inatumika kwenye kila kitu kuhusu matunzo ya nywele zetu. Inatumika kama steaming, kama dawa ya kutoa mba, inatumika kama dawa ya kutoa miwasho. Lakini pia mimi nimetumia tangawizi kama steaming. Nimechukua tangawizi, nikakatakata, nikachanganya pamoja na parachichi, nikachanganya pamoja na ndizi na asali nikatumia. Lakini hapo parachichi, ndizi na asali natumia mara kwa mara. Haijawahi kunipa shida yoyote yoyote ile. Lakini tangawizi kwa upande wangu mimi, kwa sababu ndio mara ya kwanza kuchanganya, na nilichanganya ili nione tofauti ni nini, lakini imenifanyia maajabu makubwa. Yaani nywele zangu ni zimeisha. Hizi nywele sasa hivi nimezisuka tu kama unavyoziona hizi. Nimezisuka baada ya kuanza kufanya steaming ya kurudisha afya ya nywele zangu. Lakini zilikuwa zimeisha kabisa. Yaani baada ya steaming ya mchanganyiko huo, nywele zikaisha zote, zilikatika sana. Yaani kiasi kwamba nilivyoenda kuchana, mkono ulikuwa umejaa hivi nywele. Yaani leo iliniuma. Kama mnavyojua napenda nywele zangu. Nywele zangu zimeisha, kwa hiyo hapa nikaanza rasmi safari ya kurudisha afya ya nywele zangu. Okay wapendwa, yani sijamaanisha kwamba usitumie tangawizi, no. Endapo unasumbuliwa na hizo shida ambazo nimetaja hapo nyuma, tangawizi ni dawa kubwa sana. Mba pamoja na kutoa miwasho. Lakini swala la steaming, ndio maana kama mnaangalia video zangu zote, mimi sijawahi kuongelea kuhusu steaming. Steaming ya nini ya tangawizi, kwa sababu yani sijawahi kuipa credit. Na ni kweli kwa mara ya kwanza nimetumia imenikata nywele. Lakini kwa sababu pia mimi hapa sina shida ya mba, yani nywele zangu mimi hazina mba kabisa, na wala miwasho pia mimi sina, kwa sababu nazihudumia vizuri. Lakini tu nilitaka kujaribu kama steaming kwa ajili ya kujaribu kama je itapendezesha nywele zangu au itafanya nini. Lakini imenikataa totally. Kama una shida ya mba, tumia vizuri tu. Kama una miwasho, tumia kutoa miwasho. Lakini kama hauna hivyo vitu, kiukweli mimi kwa kwanza mimi zangu ni low porosity. Kwa hiyo maybe na wewe mwenye low porosity usitumie. Ila kama pia unatumia, basi naomba tukutane hapo chini kwenye comments ili tuweze kudiscuss ulitumia vipi, imekuwaje, ili hata kama mwingine anataka kutumia basi aweze kufaidika kupitia wewe. Lakini mimi imenikataa, nywele nyingi zimetoka, yani zimenyonyoka, zimenyofoka kabisa. Kwa hiyo guys, narudia tena kwamba tumia tangawizi kutoa mba na kutoa miwasho. Lakini kama nywele zako hazina miwasho na mba, basi usipende kutumia sana. Tumia steam ambazo zinaeleweka, yani zinaeleweka kiasi kwamba unatumia kila siku. Usichanganye changanye, maana utajuta kwenye nywele zako. Ila kama ushakutumia kwa nini inakukubali, basi endelea nayo. Kama haikukubali iache. Kwa mfano mimi mara ya kwanza na imenikataa. Na imani hapo tumeelewana. Okay, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Video hii ni fupi, sio ndefu. Na lengo langu kubwa kwa kuja kuwakumbusha kwamba tangawizi imekataa nywele zangu. Na pia lengo la video hii nyingine ni kwamba endapo tangawizi imekataa basi usitumie, au sio tangawizi tu, endapo steam yote ile imekataa usitumie. Mimi hapa napenda kujaribu vitu mbalimbali kwa sababu napenda nikishajaribu hivi basi niwaleteeni. Ndio maana nywele zangu nazichukulia riski kubwa. Yaani mimi mpaka niwaleteeni kitu basi mimi nishakijaribu, unaona? Hii steaming nimeijaribu mimi sasa hivi imenikataa. Kwa hiyo kama na low porosity basi naomba usitumie hii steaming, ila kama ushakutumia hii steaming ikakukubali endelea nayo. Kwa hiyo guys, nawapenda sana. Naomba usahau kusubscribe channel hii kama wewe ni mgeni, kwa sababu hivyo inasaidia channel yangu mimi kukua na kunipa moyo zaidi wa kuletea vitu vizuri. Nawapenda sana, nawatakieni siku njema na bye.